Naam, karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuingie sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti. Leo studioni tuko naye Daktari Kireki Omanwa ambaye ni mtaalamu wa afya ya uzazi. Shukran sana daktari kwa kuwa nasi hii leo. Tunajua kwamba mwezi Machi ni wa kutoa hamasisho kuhusu ugonjwa wa endometriosis. Hadi sasa hata watazamaji wanatafuta jina la Kiswahili la huu ugonjwa. Lakini tunafurahi sana kuwa nawe hii leo. Hebu tunapozungumza kuhusu endometriosis, ugonjwa huu ni nini haswa?
Asante sana kwa kunialika leo kwenye studio. Ugonjwa wa endometriosis ni ugonjwa ambao ni ugonjwa wa kinadada. Na tukizungumzia endometriosis maana yake ni kwamba ule utanda, kwa maana kwenye nyumba ya uzazi, ikiwa kila mwezi wakati ambapo kinadada wanapata hedhi, kile ambacho kinatoka ni utanda ambao ulikuwa umetayarishwa kusudi kupokea yai ambao limetungizwa. Sasa ikiwa hakutakuwa na mimba kushika, ule utanda huwa unatoka. Sasa ikiwa kipande cha huo utanda utapatikana katika sehemu nyingine ya mwili, kwa mfano kwenye mirija ile ambayo mayai yanapitia, kwenye mifuko ya mayai ambayo tunaita ovaries, ama sehemu zingine, kwa wakati mwingine unakuta kwenye kidonda ambacho tumefanyia upasuaji kama cesarean section kusudi kumzalisha mama, wakati mwingine ule utanda unaweza ukanata pale kisha ukaleta huo ugonjwa wa endometriosis.
Na utando huo utajipata vipi nje ya nyumba ya uzazi? Nini ambacho kinasababisha haswa?
Hilo ndio swali ambalo watu wengi hawaelewi, hata sisi madaktari hatuelewi kabisa. Kuna kitu ambacho tuna hypothesis tofauti tofauti.
Naam.
Ni kwamba wakati ambapo dada anapata hedhi, kuna damu ambayo inaweza ikarudi kwa ndani. Na ikirudi kwa ndani inaweza ikawa na kijisehemu cha utanda ambacho kinaweza kikanata mahali pengine. Lakini ikiwa ni hivyo, basi tukifuata hayo mafikara, basi kila mwanamke anatakiwa awe na ugonjwa wa endometriosis, lakini sio kila mwanamke ana huo ugonjwa. Kuna theory zingine ambao wanasema kwamba wakati ambapo mtoto wa kike yuko kwenye tumbo ya mama yake, kuna sehemu fulani ambazo huwa zinasongea ambazo baadaye zinaweza zikafanya kina dada fulani wakawa na uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa wa endometriosis. Kwa hivyo kwa sasa hivi hatuwezi kukuambia hasa ni kwa sababu gani wanawake fulani wanapata ugonjwa wa endometriosis na wengine hawapati. Kuna ile kinga ya mwili ambayo inaitwa immune system. Kwa wakati mwingine hii kinga huwa ina nguvu sana na inafanya wanawake wengine wanapata ugonjwa wa endometriosis. Kwa hivyo hatuwezi kukuambia hasa ni kwa sababu gani wanawake fulani wanapata ugonjwa wa endometriosis na wengine hawapati.
Na ni vipi basi mwanamke atajua endapo ana ugonjwa huu wa endometriosis? Kwa sababu tunajua kila mwezi mwanamke anapata hedhi. Ni vipi ambavyo mwanamke atajua kwamba alichonacho ni endometriosis au alichonacho ni hedhi ya kawaida? Mtu anaweza kujua vipi?
Kuna dalili fulani na kuna symptoms. Cha kwanza ni uchungu. Kuna wanawake ambao huwa kabla ya kupata hedhi huwa na uchungu mkali sana, na huu uchungu huwa unaanza siku kadhaa, huenda kama siku 3 hadi hata kama siku 7 hivi kabla ya kupata hedhi. Alafu akishapata hedhi, ule uchungu unaanza kupotea, unadidimia mpaka unapotea kabisa. Alafu yuko sawa. Alafu ikifika mwezi mwingine pia unaanza hivyo hivyo, uchungu kabla ya kupata hedhi. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili huwa ni ile hedhi wakati mwingine inakuwa ni nyingi. Lakini ikiwa nyingi hivyo kunaweza kuwa na sababu zingine. Lakini hedhi inaweza ikawa nyingi. Hiyo ndio sababu nyingine ya pili. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba uchungu unaanza kabla ya hedhi, alafu hedhi zikianza ule uchungu unapotea. Kuna kina dada wengine wakati wanafanya ngono wanaweza wakawa na uchungu pia kwa sababu ya endometriosis. Kuna wengine ambao wakienda haja kubwa pia wanaweza kuwa na uchungu, wanaweza kuona damu kwenye kinyesi, na hiyo inaweza ikatupatia ishara kwamba pengine ana shida ya endometriosis. Lakini kitu kikubwa sana ambacho huwa kinaleta kina dada kwa madaktari kama mimi ni kutopata mtoto. Wanawake wengi sana, ni kama asilimia 30, tuseme 15 hadi 30 Ambao hawajawahi kupata mtoto, hawajawahi kupata mimba, huwa na dalili za endometriosis, baadhi ya vitu vingine.
Hebu kwa hilo la mimba nataka tu pia tulifafanue zaidi, lakini kwanza kabisa ndio watu waelewe kuhusu endometriosis, kwa sababu sisi kama wanawake mara nyingi unapokuwa na hedhi ni kama tunachukulia ni kama kitu cha kawaida. Maumivu ni kitu cha kawaida, utameza tembe ya kupunguza makali maumivu na kisha unaendelea.
Kabisa.
Kwa hivyo mwanamke anapopata hedhi na awe anapata uchungu mwingi sana au hedhi iwe nyingi sana, ni kumaanisha kwamba kuna hatari, kuna sababu ya kuwa na wasiwasi.
Kuna sababu ya kuwa na wasiwasi na ni vizuri uende au huyu dada aende apimwe. Na kile kitu ambacho kinaweza kutuonyesha ama kuthibitisha kwamba kuna endometriosis ni kufanya upasuaji ambao unaitwa laparoscopy. Laparoscopy maana yake ni nini? Laparoscopy maana yake tunatengeneza katundu kadogo hapa kwenye kitovu. Tunaingiza kamera humu ndani. Tunajaza tumbo na hewa ya carbon dioxide. Kwa hivyo inatupatia uwezo wa kuangalia humu ndani nini kinaendelea. Hapo ndipo tunaweza tukaangalia na tukahakikisha kwamba huyu dada ana endometriosis. Lakini kwa sababu hatuna vifaa vya kutosha na pia hatuna wataalamu wa kutosha wa kufanya huu upasuaji, ikiwa huyu dada ana hizo ishara, ana huo uchungu, anahisi kwamba wakati wanafanya ngono pia ana uchungu, tunaweza tukampatia madawa kwa muda fulani. Kwa kawaida huwa ni kama miezi 3. Ikiwa zile ishara, ule uchungu utapotea, utapungua kabisa ama utapotea, hiyo itakuwa ni thibitisho, kitu ambacho tunaita indirect. Sio moja kwa moja, lakini kwa upande. Kwa hivyo tukishampatia madawa na zile ishara za ule uchungu, ile hedhi zinapungua, basi tutakuwa na ni kama almost 100% kwamba huyu dada ana endometriosis.
Na daktari, nitakurudisha nyuma kidogo, sijui kama tutaingilia sayansi sana. Nataka kuelewa haswa hii endometriosis inafanya nini, inaleta tofauti gani katika mwili wa binadamu? Kwa sababu labda wengi watajiuliza waseme, si mradi tu unapata hedhi, nikipata uchungu nishauzoea, nitameza dawa, kisha nitaendelea. Huu ugonjwa hasa unafanya nini, unaleta mabadiliko gani katika mwili wa mwanamke hivi kwamba ana sababu ya kuwa na wasiwasi na kwenda kumwona mtaalamu wa afya? Ni nini hasa ambacho kinabadilika katika mwili wake?
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinabadilika. Kwanza, ule uchungu unaweza ukafanya kwamba huyu dada asiweze kufanya kazi yake ya kila siku ya kawaida.
Naam.
Huenda shule asiende vile ambavyo anatakiwa kwenda, kazini pia inaweza ikawa ni shida. Nyumbani ikiwa ameolewa na ngono hawafanyi, hawakutani kimapenzi, kunaweza kukawa na shida nyumbani. Licha ya hiyo, unakumbuka kwamba tumesema kwamba huu utanda unanata mahali ambapo hutakiwi kunata. Na kwa mara nyingi naweza kusema kama 80% ama 90% huo unanata pale ambapo kuna ule mfuko wa mayai, ovaries. Na ukiwa pale, kumbuka unafanya kazi vile ambavyo mwezi unaendelea, dada akianza akipata hedhi, ule utanda pia unafanya kazi vile vile ambavyo ile nyumba ya mtoto inatakiwa kufanya. Kwa hivyo mahali ambapo uko utaendelea kuwa kimo chake, halafu baadaye akipata hedhi unapunguka. Sawa sawa. Kile kitu ambacho tunaogopa sana kwa huu ugonjwa wa endometriosis, haswa ukiwa umenata pale ambapo kuna mfuko wa mayai, huwa unaharibu yale mayai ambayo yamesalia kwenye hiyo mfuko. Kwa hivyo unakuta dada ambaye ana miaka, kwa mfano miaka 20 na kitu ama hata 30 na kitu, kile kiwango cha mayai ambacho kimesalia huwa kinapungua, na kikipungua huwa kinaleta shida ya kupata mimba baadaye. Licha ya hiyo, ikiwa ule utanda umenata kwenye ile mirija, huwa pia inaleta shida, kwa maana inafanya ile mirija inashikana, inafungika, kwa hivyo haiwezi kupitisha mayai wakati ambao mayai inatakiwa kupita, na mbegu za mwanamume pia haziwezi kupita. Kwa hivyo zile mbegu haziwezi kukutana na mayai kusudi kutungisha yale mayai. Kwa hivyo kutakuwa na shida ya kupata mimba. Na vile ambavyo nimeguzia kuhusu ile kinga ya mwili.
Ile immune system. Ikiwa kuna mahali ambapo inahisi kwamba kuna kitu ambacho hakitakiwi kuwa hapo, huwa ile kinga huwa inatuma askari, tuwaite askari, kusudi kuzuia ule ugonjwa usienee. Na ikifanya hivyo unakuta vitu vimenatanata kule ndani ya tumbo. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu pia kupata mimba. Mimba inakuwa ni shida, hedhi zinakuwa ni za uchungu, hata kufanya kazi ya kawaida inakuwa ni uchungu. Wakati mwingine huwa inaweza ikanata mahali ambapo inaitwa ureters, ile ambayo inapitisha ile mirija ambayo inapitisha makojo. Kwa hivyo inaweza ikawa ni shida kubwa sana kwa hawa kina dada.
Na kuna mmoja umenikumbusha ulipotaja pale msichana wa miaka 20, kuna mmoja alisema ni John Mbuya kutoka Kisumu, alikuwa anauliza huu ugonjwa una uwezo wa kumshika mtu wa umri gani? Na mwingine pia hapa alikuwa ametuma ujumbe akasema yeye hupata maumivu kabla na baada ya hedhi. Je, ana endometriosis?
Pengine nianze na hilo swali la mwisho, uchungu kabla na baada ya hedhi. Nafikiri ningelipendekeza amuone daktari wake.
Naam.
Na daktari atafanya vipimo, atampima, ndipo atahakikisha. Unakumbuka vile nimezungumzia kwamba tunaweza tukampatia madawa kisha tuone kama haya madawa yanafanya kazi. Ikiwa yanafanya kazi, tutajua, tutahakikisha kwamba ni endometriosis. Kugusia umri, kwa kawaida huu ugonjwa unaweza kuwakabidhi kina dada ambao wameanza kupata hedhi. Umri kuanzia kama miaka 13, miaka 13, 14 na zaidi. Kwa sababu gani? Mwili wa mwanamke ama wa dada ukishaanza kufanya kazi, zile ovaries huwa zinatoa vichocheo. Na kichocheo cha muhimu sana hapa ni kichocheo ambacho kinaitwa estrogen. Na estrogen ndio huwa ni kama kinalisha ule utanda. Kwa hivyo ugonjwa wa endometriosis huwa unaanza kuanzia miaka 13, unaweza ukaanza kuanzia miaka 13, 14 na kuendelea. Lakini ikiwa dada ameshamaliza kuzaa, amefika ule umri ambapo zile ovary hazifanyi kazi na hataki kuzaa ama hawezi kuzaa kwa maana umri wake umezidi, ni nyakati chache sana tunaweza kudhibitisha ugonjwa wa endometriosis kwa mama ambaye hapati hedhi, amemaliza kupata hedhi.
Kuambatanisha na hilo, kuna mmoja anasema huo uchungu unatokea sehemu gani ya mwili? Na inanikumbusha kwamba kwa sababu kama wanawake huwa tunadhani ni kitu cha kawaida kupata maumivu wakati wa hedhi, ni uchungu kiwango gani ambao unastahili kukupatia wasiwasi kwamba sasa huu si uchungu ambao unasema ni wa kawaida, huu ni uchungu ambao huenda ni kiashirio cha ugonjwa wa endometriosis?
Kwa kawaida tukiwauliza kina dada huu uchungu ukiwa tuseme kuanzia 0 mpaka 10. 0 inamaanisha kwamba hakuna uchungu kabisa na unaendelea na maisha yako ya kawaida. Na tukimpatia noti ya 10 ni kwamba huu uchungu ni uchungu ambao huwezi kufanya chochote, hata nyumbani huwezi kutoka, kitandani huwezi kuamka, huwezi kuamka kutoka kitandani.
Naam.
Kwa hivyo kazi zako za kawaida, shule huwezi kwenda, kazi ya nini huwezi kwenda. Wengine huwa wanasema ni kama 7, 8 hivi. Na wanasema kwamba huu uchungu huo unaanza hapa chini kwa tumbo hapa, na wakati mwingine huo unaenea, na ukienea pengine wakati mwingine unaenda hapa kwenye sehemu ya mapaja, wakati mwingine unaenea hata kwa mgongo. Kwa hivyo kitu cha muhimu kwanza ni kujua huu uchungu unaanza lini na ni uchungu wa aina gani. Wengine huwa wanasema ni kama uchungu ambao unachoma. Ni kama kuna kitu ambacho ni kina nini? Ni kama msumari ambao unachoma viungo humu ndani. Kwa hivyo vile ambavyo kina dada wanatuelezea kuhusu huu uchungu, tunaweza kuhisi kwa mara nyingi kwamba hizi dalili, hizi ishara ni ishara za endometriosis.
Na athari ambazo zinasababishwa na huu ugonjwa zinaweza kurekebika, kwa sababu mara nyingi unapomtajia mwanamke kwamba hawezi kupata mimba ni kitu cha kuvunja moyo sana. Je, athari hizi zinaweza kurekebika? Ugonjwa huu unaweza kutibika? Kwamba mwanamke akigunduliwa mapema kwamba huo utando unajikita katika sehemu nyingine ya mwili, hali inaweza kurekebika? Kuna uwezekano wa hilo kufanyika?
Kuna uwezekano. Lakini kitu cha muhimu kwanza ni kujua kwamba huu ugonjwa ni endometriosis.
Naam.
Hicho ndicho kitu cha kwanza. Na ni vizuri kujua mapema. Kwa maana wakati mwingine ama nyakati nyingi kina dada huwa wanakuja kwa madaktari Baada ya huu ugonjwa kuenea, kuna stage tofauti, na ikifika stage ya 4, ya 5, ya 3, ya 4 huo umeenea kabisa. Kwa hivyo matibabu yanakuwa ni magumu. Lakini licha ya hiyo, tukijua kwamba huu ugonjwa ni endometriosis, kuna madawa tofauti ambayo tunaweza kuwaandikia hawa kina dada ambao wana huu ugonjwa. Kuna madawa tofauti, kuna madawa ya kutoa uchungu, kuna madawa ambayo yana vichocheo ambao huwa yanazima zile ovaries kufanya kazi. Kwa hivyo ikiwa ovaries hazifanyi kazi, hazitoi kile kichocheo ambacho nimezungumzia ambacho ni estrogen. Kwa hivyo ule utanda huwa unaanza kufanya nini? Unaanza kupotea. Kitu kingine ni kufanya upasuaji. Upasuaji ambao nimezungumzia hapo, nimetaja kama laparoscopy, ambao tunaingiza kamera humo ndani, alafu tunaingiza na vitu vingine huku kwa upande vinatusaidia kufanya huo upasuaji. Kwa mara nyingine ikiwa umeenea sana, itabidi basi tufanye upasuaji wa kufungua tumbo na kuona huu ugonjwa umeenea kiasi gani kusudi kuutoa. Wakati mwingine tunalazimika kutoa kila kitu. Tunatoa ile nyumba ya mtoto, tunatoa ile mirija na viungo vingine ambavyo huwa vimekuwa vimeharibiwa kwa sababu ya ugonjwa wa endometriosis. Kwa hivyo tunaweza kutibu, lakini ni vizuri kugundua mapema, kwa maana tiba inakuwa ni rahisi kuliko kugundua kama wakati ambapo umeenea, ambapo tiba inakuwa ni ngumu, lakini unaweza kutibika.
Naam, na ni swala zuri sana kwa sababu mara nyingi huwa tunapuuza kwa sababu tumelelewa kujua kwamba ni kitu cha kawaida mwanamke kupata maumivu wakati wa hedhi. Naona nisome jumbe kwa sababu nyingi zimetumwa. Mmoja anasema nina uchungu mgongo kwa miezi 10 na hakuna kwenda mwezi, ni dalili ya ugonjwa wa endometriosis. Kuambatanisha na hilo, kuna mwingine anasema tafadhali nisaidie, mke wangu ana maumivu kwa mgongo, katika mgongo wakati wa hedhi. Na mwingine anasema kuna mwingine pia ametuma ujumbe kama huo, anasema mke wake anadhani mke wake ana ugonjwa wa endometriosis. Ni Ndimi Said Marai akiwa sehemu ya Samburu, anasema mke wangu ako na hiyo shida, ni atapata usaidizi wa aina gani, anaweza kusaidiwa vipi? Na labda tuanze na hizo tatu. Maumivu mgongoni wakati wa hedhi ni ishara ya endometriosis, na huyu mwenyewe anaumwa na mgongo na bado hajapata hedhi.
Maumivu mgongoni sio ishara ya endometriosis. Ila tu inaweza ikawa moja wapo, kwa maana kwa wakati mwingine vile ambavyo nilitajia hapo awali ni kwamba uchungu unaweza kuanza hapa chini ya tumbo alafu ukaenea. Lakini kitu cha muhimu hapa sana ni kwamba ule uchungu unaanza wakati gani, alafu hedhi zikianza uchungu bado unaendelea ama unapotea.
Naam.
Ikiwa uchungu unadidimia polepole alafu unapotea, hiyo ni ishara kubwa kwamba kuna uwezekano mkubwa huu ugonjwa ukawa ni endometriosis. Huyu ambaye ni Wasamburu ambaye anahisi kwamba mke wake huenda akawa na huu ugonjwa, ningelimshauri afike hospitalini amuone daktari ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama aweze kumwelezea. Alafu kuna vipimo ambavyo vinaweza vikafanywa. Kuna kipimo cha kama scan ambayo anaweza kufanyiwa. Kwa mara nyingi huwa inatuonyesha kwamba kuna ugonjwa wa endometriosis, lakini sio kila mara. Kwa hivyo ningelimshauri amuone daktari wake, daktari bingwa wa magonjwa ya kina dada, aweze kumsaidia. Na kuna kina dada wengine ambao huwa na maumivu ya mgongo wakati wa hedhi. Sio lazima hayo maumivu ya mgongo yawe kwamba ni ishara ya endometriosis.
Na nimeona jumbe nyingi sana zikiambatanishwa na hilo, na ni vizuri sana umeturekebishia, umetuelimisha kuhusu hilo. Labda kidogo nikurudishe kwa lile swala ambalo tulikuwa tunajadili kuambatana na athari za ugonjwa huu hivi kwamba mwanamke anashindwa kupata mimba. Je, yule ambaye ako na endometriosis amekuwa akijaribu kupata mimba hawezi, aje mfanyie huo upasuaji labda ikose kufaulu, ni kumaanisha kwamba hatawahi kupata mtoto au kuna njia nyingine ambazo zinaweza kumwezesha kupata mtoto?
Kuna mbinu tofauti. Kuna mbinu tofauti. Kama huyo kwa mfano, hebu pia nikurejeshe nyuma kidogo, huyu ambaye amesema kwamba ana maumivu ya mgongo na miezi 9 hajapata hedhi, sababu zinaweza zikawa nyingi.
Naam.
Zinaweza zikawa kwamba yale mayai yake yamepungua.
Kwa mfano huenda ikawa ana ugonjwa mwingine, ugonjwa tofauti, kama akiwa na kitu ambacho tunaita polycystic ovarian syndrome, mwanamke anaweza akawa hata mwaka mmoja. Nilikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa anapata hedhi mara moja baada ya miaka 2.
Naam.
Kwa hivyo haimaanishi kwamba ikiwa haupati hedhi na una maumivu ya mgongo, kwa hivyo basi una ugonjwa wa endometriosis. Na tukija sasa kwa hilo swala ambalo umeniuliza kwamba ikiwa dada ameshikwa na huu ugonjwa na viungo huko ndani vimeharibika, amejaribu kupata mimba na imekataa, inamaanisha kwamba hawezi kupata mimba? Anaweza akapata mimba, na ikiwa yeye mwenyewe hawezi kupata mimba kwa sababu ya huu ugonjwa, kuna mbinu zingine ambayo anaweza kutumia kusudi apate mtoto.
Naam.
Kwa mfano mtu anaweza akambebea hiyo mimba. Kwa hivyo hiyo ni njia nyingine ambayo inaweza ikatumika kuwasaidia hawa kina dada ambayo hawawezi kubeba mimba kwa sababu ya ugonjwa.
Naam. Na nadhani daktari, nitakualika wakati mwingine tujadili mbinu tofauti ambazo zinaweza kutumiwa mtu kupata mimba, kumwezesha mwanamke kupata mimba, kwa sababu kuna maswali mengine ambayo pia yameulizwa na wanaume. Kuna athari ambazo wako nazo katika sehemu zao za kiume. Nadhani utakuja tena tujadili maswala kuhusu wanaume na pia tujadili mbinu tofauti za kupata watoto, sio daktari? Lakini tunasema asante sana kwa sababu kuna wengi walikuwa wakisema hawapati hedhi, kwa tatizo liko wapi?
Hamna shida.
Nafurahi sana umeweza kujibu hilo. Mtazamaji, kwa sababu ya muda hatuwezi kuendelea, lakini nashukuru sana. Nadhani umeweza kuelewa ugonjwa wa endometriosis unahusu nini haswa. Tutamwalika daktari arejee tena studioni aweze kujibu baadhi ya maswali ambayo umetuelekezea, hasa pia nyinyi wanaume. Tumekuwa naye Daktari Kireki Omanwa ambaye ni mtaalamu wa afya ya uzazi na pia ndiye mkuu wa madaktari wa uzazi nchini. Kwa hivyo ni mtu mkubwa sana. Daktari, unaweza kupatikana vipi kwa sekunde kidogo?
Mimi naweza nikapatikana kwa jengo ambalo linaitwa Fifth Avenue pale Ngong Road, ghorofa ya 3, chumba nambari 314.
Naam.
Na
Naam, endapo unahitaji ushauri zaidi kutoka kwa daktari unaweza kumfikia katika jumba hilo aweze kukushauri zaidi endapo kuna maswali ambayo huwezi kuyauliza kwenye runinga. Nimekuwa wako Zubeida Koome, nampisha sasa Miria Toli na taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.